Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuendelee na taarifa zetu awamu hii. Na kwa sasa naelekea moja kwa moja kule Meru ambapo huku bunge la seneti likijiandaa kujadili hoja ya kumng'atua gavana Kawira Mwangaza mamlakani, sasa baadhi ya wanawake kutoka kaunti ya Meru wametaka gavana Kawira Mwangaza kugoma kutumia suala la jinsia kujitetea dhidi ya hoja ya kumwondoa afisini iliyowasilishwa katika bunge la seneti. Tayari spika wa bunge la seneti Amason Kingi ameitisha kikao maalum cha maseneta hapo siku ya kesho ambapo ataanza mchakato wa kuijadili hoja hiyo. Aidha, wanawake hao wamedai kwamba Kawira Mwangaza aliondolewa mamlakani kwa kukosa mbinu za kuongoza jimbo la Meru na kukiuka sheria za katiba kwa kuitumia afisi yake vibaya. Hata hivyo, baadhi ya wabunge wanawake hapa Kenya wamejitokeza na kupinga hatua hiyo ya kumng'atua gavana Kawira Mwangaza mamlakani, wakikashifu wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru kwa kumhangaisha gavana Kawira Mwangaza. Lakini hii leo gavana Kawira Mwangaza bado ameendelea na imani yake, ambapo ameweza kutuma ujumbe wa moyo wa kuweza kusema kwamba bado yeye ana imani na anajua kwamba majaribu ambayo anapitia kwa sasa yatapita tu. Anasema kwamba majaribu hayo ni mapito tu na ataweza kufaulu. Hii ni baada ya gavana huyo kuweza kuachilia ujumbe specially kwenye ukurasa wake wa Facebook ambapo aliweza kunukuu kifungu cha ama kifungu kutoka kitabu cha Zaburi kuanzia mlango wa 138 kuanzia 7 pale, na akasema kwamba japo anapitia magumu, ana imani kwamba ataweza kushinda vita hivi. Naam, sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii kuhusiana na gavana wa Meru Kawira Mwangaza? Unafikiria kwamba ilikuwa ni wakati mwafaka wa kuweza kumng'atua afisini gavana Kawira Mwangaza? Ikumbukwe kwamba taifa la Kenya lina wanawake wachache ambao ni viongozi, na gavana Kawira Mwangaza alikuwa ameteuliwa kama gavana na kuongeza idadi ya wanawake ambao ndivyo magavana hapa nchini Kenya. Naam, achilia comment kwako pale chini, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254 ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia papa hapa ndani ya BAMBIKA TV 254.